Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hiki ni kisa cha ndani. Leo mada kuu katika kisa cha ndani inasema fedha haiishi kamwe. Alvan Harold mwenye umri wa miaka 11 alipenda kusikia sarafu zikilia mfukoni mwake alipotembea kwenda nyumbani kutoka shuleni huko Kisumu, Kenya. Kisha angeweza kupitia dukani na kununua karanga za kutafuna au ice cream baridi. Siku moja mwalimu wa Biblia wa darasa la 5 alimshitua Alvan kwa kuzungumzia fedha zake za mfukoni alizozipenda sana. Hupaswi kutumia fedha zako zote za mfukoni kununulia karanga na ice cream, alisema. Tunza kiasi fulani kumtolea Mungu siku ya Sabato. Alvan aliweka fedha katika chombo cha sadaka siku ya Sabato. Ilikuwa ni fedha ambayo baba yake alimpa siku ya Sabato asubuhi. Mwalimu alizungumzia fedha hizo pia. Unapotoa fedha unayopata kutoka kwa wazazi wako kanisani, unatoa tu kwa ajili ya wazazi wako, alisema. Hutoi fedha zako mwenyewe. Alisoma Malaki 3:8, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Alvan alifikiri kwamba mwalimu alikuwa akimkosoa na hakupenda hilo, lakini akafikiri huenda yuko sawa kiasi. Ilikuwa Alhamisi na Alvan tayari alikuwa ametumia fedha zake zote za mfukoni kwa ajili ya juma hilo. Aliamua kutunza fedha kwa ajili ya Mungu juma lijalo, lakini juma lililofuata alitumia tena fedha zake zote. Miezi miwili ilipita na matumaini ya Alvan yalivunjika sana. Hakuweza kuonekana kutunza fedha kwa ajili ya sadaka. Siku moja yeye na kaka yake mwenye umri wa miaka 17, Alan, walipita duka la ice cream wakiwa wanatembea kwenda nyumbani. Alvan alikuwa na sarafu ya shilingi 20, senti 20 za Marekani, mfukoni mwake, na aliamua kuitumia kununua ice cream. Lakini kaka yake alimzuia. Ni utoto kutembea huku unakula ice cream, alisema. Siwezi kuzunguka na mtu anayekula ice cream. Alvan aliudhika, alitaka ice cream lakini hakuweza kubishana, kwa hiyo hakununua. Sabato ilipofika, bado alikuwa na shilingi 20 mfukoni. Aliweka sarafu hiyo katika chombo cha sadaka pamoja na shilingi 20 ambazo wazazi wake walikuwa wamempa asubuhi hiyo. Ulikuwa mguso wa pekee kumtolea Mungu fedha zake mwenyewe. Alikuwa ameacha baadhi ya vitu alivyovitaka sana kwa ajili ya fedha za sadaka, na akagundua haikuwa hasara. Juma lililofuata, Alvan alifanikiwa kutunza shilingi 20 zingine, naye akazitoa kama sadaka. Aliipenda sana hisia hiyo. Aliamua kutoa shilingi 20 kila Sabato, na amekuwa akitoa hadi leo. Cha kushangaza, hajawahi kukosa fedha tena. Kabla hakuwa na fedha za kutosha kudumu kwa juma zima, lakini sasa ana fedha za kutosha kila wakati. Kwa kweli, mara nyingi hubakiza zaidi ya shilingi 20 na anamtolea baba fedha za ziada kuweka akiba. Wakati mwingine Alvan anajaribiwa kununua karanga na ice cream, lakini anajikumbusha kwamba lazima awe na shilingi 20 za kumtolea Mungu siku ya Sabato. Najikumbusha kwamba kazi ya Mungu ni bora kuliko ninachotaka, alisema.
Kisa hiki kimetolewa na ofisi ya Conference Kuu ya Utume wa Kiadventista inayotumia sadaka za utume za shule ya Sabato kueneza Injili duniani kote. Soma kisa kipya kila siku katika adventistmission.org. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mazuri na kisa cha ndani, juma hili tumejifunza fedha haiishi kamwe. Kisa hiki cha Alvan kikawe chachu katika maisha yetu, kikatusaidie kuweka kipaumbele cha kumtunzia Bwana kila juma ili tuweze kutoa sadaka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yetu sote. Neema yake idumu kuwa pamoja nasi tunapofanya mabadiliko haya katika jina la Yesu. Amina.